Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike.
Katika usiku wa kuamkia Jumanne ya tariki 18 mwezi Aprili mwaka 2023 katika jiji la Uvira, mvua kali iliweza kunyesha na kusababisha kuongezeka kwa maji ya mto Kalimabenge na kusababisha mafuriko ambayo yaliweza kuharibu nyumba nyingi na vitu vingi vya thamani kuondoka na maji. Ikumbukwe tukio kama na hilo liliweza kutokea tena kwa mara nyingine katika jiji la Uvira mnamo usiku wa kuamkia tariki 17 za mwezi Aprili mwaka 2020.
Kwa jina ninaitwa Mwilambwe Muzinga.
Hebu tueleze kidogo, tuambie kidogo kuhusiana hiyo ilitokea kwa usiku wa leo upande wako.
Matokeo ilitokea usiku wa leo, ilikuwa na vendezere ya usiku. Tulikuwa tukikaa tukaona matokeo makubwa ambayo ni maji, tukapata na mstuko, na kwa hiyo hatukujitambua ya kwamba tutatoka namna gani, ikiwa Mungu ni mwenye uweza akatupa maarifa ya kutoka, kwa sababu mlango ilikuwa imekwisha kujifunga, na hapo ilikuwa imekwisha kujifunga. Tulikuwa na wavijana, tulikuwa kiasi ya watu 15 ndani ya nyumba, na wakati tulipiganisha mlango ukafunguka, ni hapo tulianza tosha watoto, na wakati tulitosha watoto, kisha dakika 5 maji kainukia, na ni hapo ilibomoa nyumba, na ni hapo iliteremsha vitu, na ni hapo tuliokoa na wengine ili wapate kutoka.
Lakini pamoja na hiyo hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kujeruhiwa.
Hakuna mtu yeyote yule, kwa sababu tulipiganisha kiasi hata watu nyumba 10 ambazo zinaweza toka.
Na vitu gani vyenye viliharibika ndani?
Tandiko za watoto zimeharibika kiasi ya vyungu, chakula, vyovyote vile vimeharibika. Tumetosha tu matibabu kidogo ambayo ni matela 2 ambayo imetoka, vingine vyote vimebakia humo.
Na ujumbe wako ni upi kwa serikali? Unaiambia nini serikali yako?
Ujumbe wangu ni kusema serikali tukamatie jukumu ya kutaka kutusaidia kama vile wananchi wa Kongo, ili kutusaidia tuendeleshe nchi yetu kwa amani na salama ya maji.
Na kuko watu wengine wenye wanaweza tufuatilia muda kama na huu kutoka nchi za nje na sehemu nyingine, unawaambia nini wale ambao wiko na moyo wa kusaidia?
Ninawaambia ikiwa wanakuwa na moyo wa upendo watusaidie, kwa sababu tunaingia katika shida na matatizo. Hata kiasi watoto madiplome imepotea, kila chochote kile, sijui ndaanzia wapi ili nianze tena nini kwa kutia watoto ndani ya shule. Ninasikia akili imepayuka.
Tunakushukuru sana mama.
Asante.
Na
Jina yangu Leticia. Bon, mie tulikuwa tuko nalala mwa ile mvula. Après masaa kidogo tukasikia hizi lulijiwe lunagonga kunyumba. Après pale ndio unaona hata quelque part hapa kuko shimu, lupango lilikuwa vile shile shimu pale maana lulijiwe luligonga ikaangusha na nani nayo na lupango.
eske humu ndani mko vitu vyenye vilipotea baada ya hiyo lupango kuanguka?
Ndio mafiga ilienda makajuba pale tumange mlikuwa chakula, mlikuwa vitu ya mingi tu, ilikuwa depo yote kaenda.
Hakuna mtu mwenye alipata matatizo.
Ah, hapana, hakuna.
Kwa hiyo unatueleza nini kwa kifupi?
Kwa na napenda niwaambie kama hapa tuko mu insécurité na hii mai. Hatuweza tena itaweza tomboka. Maana hapa tuko mu insécurité. Yopo itaweza ona hata na kamera, bataweza hata ona.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu. Baba,
Na tunasema pole sana kwa hiki kilichotokea.
ndiyo tumesha poa.
Hebu tutambulishe kwa majina.
Kwa jina langu naitwa kwa Fatuma Apendeki na Muleba.
Pole sana kwa kilichotokea tena mara tena.
Ndiyo, tumesha poa kwa yote.
Hebu tunaomba tueleze kwa kina ilikuwaje.
Ilikuwa usiku, mvua ikanyesha. Baada ya mvua kunyesha, maji yakajaa, wakaniamsha nitoke. Mi nikasema sitatoka, nikaenda kwanza kumlilia Mwenyezi Mungu. Wakati nilitia hii chini kama gisi Yesu aliitia chini, nikamlilia Mwenyezi Mungu aifanywe ya amani na usalama. Watu wakatoka, mimi nikabaki, nikamlilia tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kinachotufikia manake Mwenyezi Mungu ndo ametukadiria vile.
Na ndio maana sihangaiki, sioni kama ni vya maajabu, naona tu iko normal.
Lakini pamoja na hayo kuna vitu fulani ambavyo vimeharibika na maji.
Ndani hakuna kitu kimeharibika, ila maji kidogo ndio iliingia msalon, na maji unaona amepanda ti ku niveau presque ya fenêtre, juu hii partie yote ilikuwa chini.
Kwa hiyo wewe kama wewe una lipi la kuongea kuhusiana na hiki ambacho kimetokea?
Kuhusu hiki kinachotokea, mimi nawaza ni leta ndo atuangalie gisi ya kuweza kufanya adirige maji yawa naenda kunjia yake.
Shukrani.
Hiyo ndio ninaweza kusema.
Matukio kama na hayo yanaendelea kupiga kasi kabisa katika jiji la Uvira.